Habari ambazo zipo za wakati huu hapa ni kujuze kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais amemteua Balozi Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Uganda. Amemteua ndugu Selwa Abdalla Hamidi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Igunga. Ndugu Hamidi anachukua nafasi ya ndugu Athmani Francis Msabila ambaye amesimamishwa kazi. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Hamidi alikuwa meneja miradi Bohari Kuu ya Dawa MSD. Amemteua ndugu Mariam Chaurembo kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Ndugu Chaurembo anachukua nafasi ya ndugu Lena Martin Nkia ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Chaurembo alikuwa afisa utumishi mkuu Wizara ya Nishati na amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Amemteua ndugu Fabiani Manoza Saidi kwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Momba. Ndugu Saidi anachukua nafasi ya ndugu Butamo Nuru Ndalawa ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Saidi alikuwa afisa usimamizi mkuu wa mitihani Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa na amewahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu. Amemteua Dr. Hamisi Hassani Mwinyimvua kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania. Dr. Mwinyimvua ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Profesa Lonus Rutasitara ambaye amemaliza muda wake. Amemhamisha kituo cha kazi Dr. Peter Maiga Nyanja, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Muleba, kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Ndugu Nyanja anachukua nafasi ya ndugu Mariam Ahmed Muhaji ambaye hivi karibuni aliteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Manyara. Uteuzi na uhamisho huu unaanza tarehe 18 Disemba mwaka 2023. Taarifa imetolewa na Zura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.